Habari gani wapendwa, karibuni sana kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare. Karibuni sana kwenye kipindi cha leo, na leo nimependa kushare na nyinyi neno la Mungu kwa ajili si tu ya kuwakumbusha nyinyi, lakini kujikumbusha na mimi pia kila nitakapokuwa nasikiliza au naangalia hii video. So tuende moja kwa moja, na leo nitapenda kushare na nyinyi amri 10 za Mungu. Basi tuende moja kwa moja kwa kuanza. Neno hili linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Hapo ndipo tapata amri 10 za Mungu kwetu sisi wanadamu. Nasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako, wala kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na siku ya saba kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Akaendelea amri ya tano akasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Na hilo ndilo neno la Mungu.